Washukiwa wawili wa uhalifu wamepigwa risasi na kuuawa katika eneo la Kiriko Githunguri huko kaunti ya Kiambu. Wawili hao wameshukiwa kuwa wezi wa vipuri vya magari katika eneo hilo. Kamanda mkuu wa polisi Kiambu, Pamias Kiio, anasema majambazi wane walivamia nyumba moja eneo hilo na kujaribu kuiba usiku wa kuamkia leo.
It happened that one of the occupants of the house is a firearm, licensed firearm holder. When he saw them and they asked them what they are doing, they became very rude and they started advancing to where he was. So using his firearm, he struggled with them, and the two of them have been fatally killed, while two have escaped to other areas.
Wote wanabeba chenye huwezi fikiria, kwa sababu kama gari kama hii imewekwa kwa parking yenye iko secured, lakini wenyewe huwa wanaweza kuvuka kwa walls. Sasa ni lazima kama wewe ni mwenyewe umenunua kitu uwe unalala nje.
Na kwingineko, maafisa wa usalama katika kaunti ya Nakuru wamewakamata vijana 12 wanaoshukiwa kuwa wa genge haramu la Confirm. Maafisa hao walinasa vifaa butu, pia walipata simu pamoja na bangi. Kulingana na kamanda wa polisi Samuel Ndanyi, washukiwa hao walikamatwa maeneo ya Pondamali.
We had an operation on areas of Pondamali, that is in those areas of adjacent to Kaptembwa in Nakuru West. In Nakuru East, we also had an operation towards the Lakeview areas, where we managed to arrest in total 12 suspects who in connection to the famous illegal gang, the confirmed gang. So six are held in Kaptembwa police stations. Six are held here in Nakuru police, in the famous central police stations. We managed also to get them to get items like the mobile phones, close to 12 of them, knives, dangerous weapons, including knives and the other assault weapons.
Jopo